Biblia inasema, nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa jiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama, ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao.
Angalia sasa hapo kwamba kumbe bila huyu roho mpya kuwa ndani yetu ni vigumu kupokea roho. Anasema nitawapa moyo mpya ambaye akishaingia ndani yako, huyo moyo husababisha roho anayeweza kukuongoza, husababisha roho anayeweza kukuongoza. Hebu rudia tena ili tuweze kusikia kwa pamoja. Twende pamoja kitabu cha Ezekiel 11 mstari wa 19, soma.
Nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitaondoa moyo wa jiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama, ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao.
Sawa. Moyo wa Mungu. Huu moyo wa Mungu ukusaidia wewe. Moyo wa Mungu ukusaidia wewe kutoka hatua moja kwenda nyingine, ambayo husababisha roho wa moyo wa Mungu, husababisha roho wa Mungu. Kuna tofauti ya moyo na roho, vizuri uelewe. Tuko katika nafsi tatu: roho na moyo. Roho ni nguvu ile ya utendaji ambayo hutoka ndani ya moyo. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata akahesabiwa haki. Lakini kuna roho inaweza kutoka sasa katika ile kuhesabiwa haki, ambayo ni roho wa uwezo wa Mungu. Sasa hapa hii ni ya muhimu kwako kwamba Roho Mtakatifu huletwa na moyo mpya wa kumpenda Mungu, moyo mpya wa kumtafuta Mungu, moyo mpya. Lazima Roho Mtakatifu aingie ndani yako, na hii ni muhimu kuliko kila kitu unachoweza kuhitaji. Unajua, ukipata huyu Roho Mtakatifu, kuna vitu vingi ulikuwa viwezi, unaanza kuviweza, kwa sababu yule Roho atakusaidia, atawaendesha katika sheria zote, katika njia zote za Mungu. Huyu Roho anatusaidia. Namba mbili, Roho wa neema. Muhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu anaitwa Roho wa neema. Roho Mtakatifu anaitwa nini? Roho wa nini? Wa neema. Roho Mtakatifu ni roho wa neema katika maisha yetu. Sasa unapoelewa habari ya Roho Mtakatifu kwamba ni roho wa neema, hushusha neema katika maisha yako. Neema ya kila kitu unachokihitaji kumbe ipo ndani ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Unahitaji kupata neema wapi? Ni kupitia Roho Mtakatifu tu ndio utapata neema. Mwambie jirani yako unahitaji neema. Roho wa neema tunamsoma katika Efeso sura ile ya pili mstari ule wa 8. Waefeso sura ya pili na mstari ule wa 8. Roho wa neema. Roho ni wa neema. Huyu Roho Mtakatifu huleta neema katika maisha ya muamini. Sababisha neema ndani yako. Hautakuwa mtu kawaida, utakuwa mwingine. Utajikuta imba zile nyimbo za kwa neema tu. Roho Mtakatifu husababisha neema ya Mungu kufanya kazi. Nisome pale
Efeso sura ya pili mstari wa 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Umeona sasa, kwa maana kwa wewe hii hapa ni neema tosha ya Mungu. Roho Mtakatifu kueleza haya mambo hupati kwa jitihada zako. Wokovu hupati kwa jitihada zako, ni kwa neema. Mwambie jirani yako ni kwa neema. Hata kujazwa usidhani ni kwa jitihada zako au kwa kusoma kwako au kwa kujitahidi kwako. Mambo haya yote tunakuja kugundua sisi tumepungukiwa. Yaani hakuna anayeweza kujigonga kifua.
Kila mtu anahitaji hii neema. Hivyo kama wewe mtu wa Mungu unapaswa ujazwe Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu hutambulisha neema. Hutambulisha nini? Hutambulisha nini? Kwamba hukuokolewa kwa jitihada zako, umeokolewa kwa neema. Kwa maana kwamba hata huyo Roho hukumgharamia, anakuja kwa neema. Katika maisha yako wewe sio kila kitu unaweza. Usije oh, mimi Bwana nimejitunza, mimi mtakatifu. Utakatifu ina sehemu yake, lakini kuna neema inaweza ikafanya kazi kuliko jitihada zako zote, kuliko nguvu zako zote, kuliko unavyoweza kufanya. Unajua kuna watu wengine ambao wameshukiwa na Roho Mtakatifu hawakustahili. Wewe imagine tu ungekuwa Paulo alikuwa muuaji, anaenda kuua watu wa Mungu, ashaua, ashaua, alafu njiani anatokewa na Mungu, kwa maana kwamba ndio anaweza atakuelezea hiyo neema. Na alipofika bado Roho Mtakatifu hajamshukia, alimwambia sasa nenda ukutane na mtu mmoja anaitwa Enea, alafu atakuwekea mikono. Akawekewa mikono, akapokea hiyo nguvu, akapokea uwezo, ndipo akaanza kuhubiri habari za Yesu Kristo. Kwa maana kwamba neema hii ya wokovu, neema hii ya kuokoka, neema hii ya kuchumilia wokovu ni matokeo ya Roho Mtakatifu ndani yako. Mwambie jirani yako una Roho Mtakatifu ndani yako. Una Roho Mtakatifu ndani yako. Unajua mara nyingi unaweza ukawa unamuita, unamtafuta yuko wapi, kumbe lazima ujue yupo ndani. Haleluya. Roho Mtakatifu huleta neema katika maisha yako. Some tena kitabu cha Ibrania sura ile ya pili na mstari, sura ya 10 mstari wa 29. Na mwingine afungue ya Galatia 3 mstari wa 3. Roho Mtakatifu huleta neema katika maisha yako. Ni vizuri ujue kabisa kutafuta kuelewa umuhimu wa huyu Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini, kwamba yeye hudhihirisha neema ya wokovu, hudhihirisha neema ya ushindi kwenye maisha yako. Nisomee pale
Ibrania 2 mstari,
Waibrania sura ya 10 mstari wa 29.
Sura ya 10 mstari wa 29. Nasoma. Biblia inasema, mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano iliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema?
Umesikia kwamba ni roho wa nini? Roho wa nini? Yaani kumfanyia jeuri, kumbe ana neema. Yaani unakiuka, unapokuwa katili, unamkanyaga tumbo, unamjeruhi, unamuumiza. Roho wa nini? Kwa hiyo huyu Roho wa neema ni muhimu kwenye maisha yako, kwa sababu yeye ndiye anabeba rehema na neema. Yeye ndiye anayebeba rehema na nini? Na neema. Galatia 3:3 tafadhali. Ongezeke maji ili kwamba mmoja tafadhali tuweze kwenda kwa spidi. Wagalatia 3:3. Nitasoma.
Galatia 3:3.
Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Yaani kwa maana kwamba mwanzo wako ulianza katika roho, alafu unataka kumaliza katika mwili. Unapungukia neema. Unapungukia neema ya Roho Mtakatifu unapokuwa unaanza katika roho, unamaliza katika nini? Katika mwili. Unajua si ajabu unakuta watu wanakuja kanisani, lakini baada ya ibada wanakutana na Injili, wanakutana na neno, lakini baada ya ibada wanakoenda kufikia ni tofauti na walipotokea. Mwambie jirani yako hii ni hatari sana. Yaani unakuta mtu amekuja ibadani, lakini akitoka ibadani ana appointment ya kwenda kwenye eneo ambalo ni tofauti na alipotoka. Mwambie jirani yako usiwe mjinga.
Yaani si vizuri umetoka umeoga, mwambie jirani yako umeoga, umejipaka perfume, umependeza, umepaka sijui makeup, umefanya vitu vyote, halafu unaenda eti unaingia kwenye tope. Mwambie jirani yako inaeleweka kweli hiyo? Mwambie jirani yako haieleweki. Yaani umejipaka, umetengeneza. Ndivyo tunavyokuwa Wakristo wengi wanakuja kanisani, lakini wakishafika wanaoga, wanalia, wanaogeshwa na Roho Mtakatifu. Akitoka hapa, akipanda tu kwenye daladala, sio yeye tena. Mwambie jirani yako umekutana na hao watu. Wangapi ambao kukutana nao? Wapo mpaka unajiuliza katoka. Sio hata wewe unajiuliza, watu wa mataifa wanajiuliza katoka kanisani. Yaani ibada yake yote inakuwa imeharibiwa, haipo tena katika mfumo kwamba ametoka ibadani. Kwa nini? Roho wa neema ameshakanyagwa, ameshatolewa ndani yake, ameshasukumizwa chini. Okay, namba 3, Roho Mtakatifu huwa ndani yetu kwa sababu ya kuomba. Kufanyaje? Kuomba. Maombi yetu ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuwa ndani yako. Ukisikia mtu muombaji, ujue sio yeye, ila Roho anaomba ndani yake. Ukisikia mtu anafunga, ujue sio yeye, ila kuna Roho Mtakatifu amwambia funga. Mara nyingi nimekaa tu hapa, ni sina ratiba yoyote ya kufunga wiki inayofuata, lakini ghafla Roho Mtakatifu ananiambia wiki ni ya kuomba. Sasa unakaa unabishana naye, unaona kama hakuna sababu yoyote, lakini kwa sababu yupo ndani anasababisha, kwa sababu yeye asili yake ni muombaji, kazi yake ni muombaji ndani ya muamini, ni muombaji ndani yako, hakuna kazi nyingine anafanya. Nisomee kitabu kile cha Zakaria sura ya 12 mstari wa 10 na Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Anasema nitawamwagia watu wa nyumba hii roho ya maombi. Nisomee
Zekaria 12 mstari wa 10. Anasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Nao
Angalia. Endelea.
watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuelezea kama vile mtu mwanae wa pekee.
Angalia hapo sasa. Hapo anasema nitawamwagia watu wa nyumba ya Yakobo, watu wa nyumba ya City of Glory, roho ya nini?
Yes.
Ya maombi. Hii kumbe ni roho yake ambayo inashuka juu yako. Unajikuta tu unaamka saa 8, unajikuta tunaamka saa fulani, unajikuta tunakuwa kwenye mfumo fulani ambao sio wa kwako wala sio rasmi, yani hautokani na mtu, haupo kwenye kalenda ya kanisa. Sasa huyu Roho Mtakatifu ndani yako atakupeleka, lakini ana makusudi sana unapokuwa unaomba naye kwa design hiyo. Ana makusudi sana anapokupeleka na ukamsikiliza kwa design hiyo, kwa maana hautakuwa, kuna mambo mengi amekuwekea ambayo wewe huelewi. Sasa ukiona anakuingiza kwenye maombi, anakuingiza pale, anakuingiza pale, unapaswa wewe uendelee kukubaliana naye kwa sababu ni wa muhimu kwenye hiyo nafasi ili akusaidie kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kumbuka, hatuwezi kuomba, Warumi 8:26, hatujui kuomba ipasavyo, bali Roho anatuombea ambacho haiwezi kutamkwa. Roho Mtakatifu hutuombea kwa kiasi ama kwa kiwango ambacho haiwezi tamkwa. Sasa vijana wa leo, wamama wa leo wanatakiwa wawe na huyu Roho, kwa sababu utashangaa yeye siku zote atakuamsha, atakupeleka panapotakiwa ufike. Nisomee pale
Warumi 8 mstari wa 26 anasema, kadhalika Roho naye hutuombea udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Kumbe yeye hufanyaje?
Hutuombea.
Hutuombea. Yaani unaweza ukasema mchungaji ananiombea, nabii ananiombea, lakini kumbe mahali Biblia imeandika kwamba kuna muombezi wetu anayefanyaje? Anayetuombea Kwa kiwango ambacho anaugua kusikuweza kutamkwa. Wangapi wamewahi kusikia mtu anaugua, yani anapiga yowe, hui, hui, anapiga yowe kubwa ama kelele ama analia akitafuta msaada. Sasa Roho Mtakatifu hutuombea kwa Baba. Hufanyaje? Hutuombea kwa Baba. Ni wa muhimu kwa sababu anatuombea. Hivyo natukwambia kwamba ni muhimu kujazwa, kwa sababu unapojazwa anachukua nafasi kubwa kuomba na kuombea. Unajua kuna tofauti ya kuomba na kuombea. Yaani yeye ni intercessor, anaomba zaidi ya kujiombea, anaombea wengine. Unaweza ukazama katika Roho, ukakuta Roho Mtakatifu anakupeleka, unamwombea mtu mmoja kwa ndani kwa kuugua, unapelekewa ndani yake, unasikia mguso, msukumo, unamuita Mungu kwa ajili yake. Unashangaa kuna kitu tofauti kinatokea. Yaani unaombea kwa upendo, unamwombea kwa namna ambayo haiwezi kutamkwa. Unaweza ukapelekwa ukamwombea mchungaji, ukamwombea mzee wa kanisa, ama ukaombea kanisa. Inaweza ikawa sio kanisa unalosali, inaweza ikawa sio mtu unayemjua ambaye ni rafiki yako, unaweza ikawa hata ni adui yako, lakini Roho akakupeleka tumwombee. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndivyo ambavyo tunapaswa tumuhitaji sana, maana yeye anatusaidia. Kumbuka huduma yake kubwa katika maisha yetu ni kutusaidia. Huduma ambayo ni kubwa, vingi ni huduma zake, lakini yeye amesimama kama msaidizi wetu ambaye anakuwa na sisi sio siku moja. Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu akae siku moja. Amen. Twende namba 4, anatushuhudia habari ya wokovu. Yaani anayetushuhudia kwamba tumeokoka ni Roho Mtakatifu. Anatushuhudia ndani yetu kuwa sisi tumeokoka. Hauwezi kusema umeokoka kwa jinsi wewe, bali Roho anatushuhudia kwamba wewe umeokoka. Na saa zingine unaweza ukawa unafanya vitu ambavyo si sawa, na unasikia huyo Roho anakuambia si umeokoka. Wangapi waliwahi kusikia hiyo? Unasikia kabisa si umeokoka. Huyo anayekuambia ni Roho Mtakatifu yuko ndani. Unaweza ukakuta kabisa umekaa mahali ambapo watu wanakunywa pombe, kila kitu kiko mbele yako, lakini Roho Mtakatifu anakuambia si umeokoka. Sasa huyo anakushuhudia, ina maana anakuthibitishia ya kwamba wewe sio vile ambavyo umekaa hapo, wewe umeokoka. Si umeokoka? Mbona unawaza hivi? Si umeokoka? Mbona uko hivi? Na unajikuta unahama kwenye hilo eneo kwa sababu ya kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kitabu kile cha Yohana wa kwanza, anza kitabu cha Ayubu 16, tafadhali, 16 mstari wa 19. Roho Mtakatifu tushuhudia kwa habari ya wokovu. Nisome
Ayubu 16 mstari wa 19. Neno linasema, hata sasa tazama, shahidi wangu yuko mbinguni, na huyo atakaye nidhamini yuko juu. Niendelee. Rafiki zangu hunidharau, lakini jicho langu humwagia Mungu machozi.
Angalia hapo, Ayubu anaongelea kwamba shahidi wangu mwaminifu anayenishuhudia yuko juu. Roho Mtakatifu anayekushuhudia hakai chini, yuko juu ili akumulike, ili akuangazie, ili akuelekeze, ili akusaidie. Sasa ni wa muhimu kwa sababu anatushuhudia habari ya wokovu wetu, habari ya ukombozi wetu, habari ya masamaha ya dhambi. Nisomee tena kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5, nisomee mstari ule wa 7 hadi wa 10.
Nitasoma waraka wa kwanza wa Yohana 1:5 mstari wa 7 hadi wa 10, nasema, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wao watatu washuhudiao duniani, Roho na damu, na watatu hawa Moja, tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba umemshuhudia mwanaye. Mstari wa 10, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakumwamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Haleluya, haleluya. Umeona hapo kwamba kumbe Roho anafanyaje? Anatushuhudia. Roho peke yake ndiye anatushuhudia kuwa sisi si wana wa dunia, sisi ni wana wa nani? Wa Mungu. Sisi hatuishi kwa jinsi ya dunia, sisi tunaishi kwa jinsi ya Mungu. Kwa hiyo hatupaswi kuenenda kama watu wa dunia, tunapaswa kuenenda kama wana wa Mungu. Maana wote ndani yako anakuongelesha, anakuambia hiki na hiki, anakuambia mambo ya muhimu. Na kanisa ni eneo la muhimu sana kujua. Roho Mtakatifu pekee ndiye anaweza kutushuhudia. Ushuhuda ni mtu yule ambaye anakueleza. Wangapi amewahi kueleza habari za, umeenda umeelezea labda habari ya kitu fulani, anakushuhudia habari za Mungu. Nani ananielewa hapo? Roho Mtakatifu anatushuhudia habari za nani? Za Mungu. Anatueleza mambo ya Mungu kwa kuwa ndiye ambaye ametoka kwa Baba, naye akija kutoka kwa Baba anatueleza mambo ya Baba.
Amen.
Leo kuna watu wataenda na huyu Roho kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna watu wataondoka na huyu Roho kwa jina la Yesu.
Amen.
Huyu Roho atakushuhudia, atakupa amani, atakupa matumaini. Huyu Roho atakupa furaha, atakupa amani, atakupa matumaini ya wokovu ulionao. Hautaishi kama mtu wa kawaida, utaishi kama mtu ambaye tayari ni mwana. Ndani yako kuna utauwa, ndani yako kuna nuru ya Mungu. Uende ukasome vizuri nyumbani hiyo mistari, piga tu mstari hapo kasome vizuri taratibu. Tafadhali hebu rudia tena, hebu tusomee tena upya sura ile ya 5, waraka wa kwanza wa Yohana. Urudie tena
Waraka wa kwanza wa Yohana
mstari mmoja baada ya mwingine. Some
mstari wa 7 anasema, naye Roho ndiye ashuhudiaye.
Nani jamani?
Roho.
Nani?
Roho Ndiye ashuhudiaye.
anayefanyaje?
Kwa sababu Roho ndiyo kweli. Mstari wa 8. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni umoja.
Hawa watatu ni nini?
Ni umoja.
Hawa watatu ni nini?
Ni umoja.
Wote wanafanyaje? Wanashuhudia.
Mstari wa 9. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu. Na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukipokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe.
Amefanyaje? Yaani ushuhuda wa Mungu ambao ye Roho anatushuhudia ni ushuhuda kwa habari ya Yesu Kristo. Yaani anakuletea uhalisia wa Yesu Kristo. Anakuletea Yesu yukoje ndani yako, amefanya nini kwenye maisha yako. Kwa hiyo anapokuja kwenye maisha yako Roho Mtakatifu anakuletea uhalisia kuhusu mwana wa Mungu. Maana haleti kitu kingine ila anakuja. Yesu Kristo anasema naenda naye atakuja kunishuhudia. Yaani anayeweza kusimama nasi badala ya kila kitu ni Roho Mtakatifu ambaye tumepewa. Leo utaenda kutembea naye kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Ibrania sura ya 10 mstari wa 15. Roho Mtakatifu, endelea.
Waibrania 10 mstari wa 15 neno linasema, na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema.
Roho Mtakatifu anafanyaje? Anamshuhudia baada ya kusema. Yaani utasikia kabisa usemi wa Roho Mtakatifu ndani yako akikusemesha, akikuambia. Namba 5, hutupa kukua ndani ya Kristo. Hutupa, hutusaidia, huwezesha, ni mbolea, ni kitu inaitwa Wakati tunaotesha kuna mbolea ya kuoteshea na kuna mbolea ya kukuzia. Angapo unaelewa? Yaani kuna mbolea aina mbili, kuna ya kuoteshea ni tofauti na ya kukuzia ni tofauti. Ukiweka ya kuoteshea itaotesha, itasababisha yote, wakulima wananielewa. Lakini ile ya kukuzia ni nyingine ambayo ikishakuwa sasa imeshachomoka sasa tayari inahitaji ile ya kukuzia. Sasa namna ya kukua, Roho Mtakatifu hutufanya kukua. Ukuaji wako ni matokeo ya Roho Mtakatifu ndani yako. Hapa nakuletea ili uelewe umuhimu wa kumhitaji kujaa. Kujaa haina maana ulijazwa mwaka jana, ulijazwa kwenye mkutano fulani basi imetosha. No, kila siku tunapaswa kujazwa, maana kila siku ujazo wake una matokeo yake. Ujazo wake una matokeo. Unaweza ukajazwa ukaanza kutabiri, unaweza ukajazwa ukaanza kunena kwa lugha, unaweza ukajazwa ukapokea kitu kingine, unaweza ukajazwa ukafanya maajabu. Nisomee pale kitabu cha Yohana 14 mstari wa 26. Hapa Yesu Kristo anaongelea uhalisia huyu ambaye anatusaidia katika kutulea, katika kutukuza, katika kutuelekeza, katika kutufundisha. Nisomee.
Amen. Yohana 14 mstari wa 16 neno linasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine.
Aha.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Angalia, anasema nitamwomba Baba naye atawapa nani? Msaidizi. Roho huyu ambaye atakuja kukaa nasi. Huyu Roho dunia haiwezi mpokea, maana si wa dunia hii. Watu wa dunia hawawezi kuelewa habari ya Roho, na hata wewe huwezi ukashabikia saa hizi, kwa sababu haya mambo sio ya mwilini, ni mambo ya rohoni. Na ndio maana ukisikia habari ya kufundishwa habari za Roho Mtakatifu, mara nyingi huoni mtitiriko wa watu wakija, kwa sababu ni mambo ambayo sio ya ulimwengu huu, ni mambo ya ulimwengu mwingine. Sasa huyu ndiye anayetupa sisi kukua. Ukiwa umeokoka mwaka jana, miaka 3 iliyopita, miaka 5 iliyopita, chunguza ukuaji wako. Ukiona ukui kiroho, ina maana kuna shida katika ushirika wako na huyu Roho Mtakatifu. Ukiona kitu hakikui, ujue kuna mahali ambapo ime lose connection. Unaweza ukawa umeweka rutuba zote, unaweza ukaweka mbolea zote, lakini kumbe pale udongo ni mchache, mwamba ndio mwingi. Kwa hiyo ile mizizi haiwezi shuka chini ili kutafuta support ya kukua. Kwa hiyo imeota, lakini sasa kuna mwamba, udongo upo, mbolea upo, lakini kwa sababu hakuna, haishuki chini. Kwa lugha nyingine, wewe utakaporuhusu ushirika wako na Roho Mtakatifu ndio itakao kufanya ukue. Kumbuka tunaokoka, lakini kukua ni hatua. Mwambie jirani yako kukua ni hatua. Mwambie tena kukua ni hatua. Kukua ni nini? Ni hatua ambayo kila siku baada ya wewe kumpokea Roho Mtakatifu kuna levels, kuna kukua, kuna ukuaji. Kadri unavyokuwa naye, naye anakupandisha kiwango kimoja kwenda kiwango kingine.
Amen.
Bwana akakutendee mema. Bwana akuinue viwango vingine.
Amen.
Wangapi wanahitaji Roho ashuke kwenye maisha yao? Wangapi wanahitaji Roho ashuke kwenye maisha yao? Kama unamhitaji sema namuhitaji Roho Mtakatifu.
Namuhitaji Roho Mtakatifu.
Sema tena namuhitaji Roho Mtakatifu katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Namuhitaji Roho Mtakatifu katika maisha Kwa jina la Yesu.
Sema amen. Wote tulipompokea Yesu, Roho Mtakatifu yuko ndani. Lakini kuna tofauti ya kuwa na Roho na kujazwa na Roho. Mwambie jirani yako kuna tofauti ya kuwa na Roho na kujazwa na Roho. Nataka nijibu hili swali. Kuna tofauti ya kujazwa na kuwa na Roho. Kuwa na Roho ni pale ulivyompa Yesu maisha yako siku ile ulipokiri, tayari Roho wa Kristo anashuka ndani yako. Kwa sababu Biblia inasema kila anayekiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake ana Roho wa Kristo, ila asiyekiri hana. Kwa hiyo tayari wewe una Roho. Ulipokubali Yesu siku ile ile, Roho ameingia ndani. Maana Yesu hawezi tengana na nani? Hawezi tengana na nani?
Ukimpokea Yesu umempokea Roho Mtakatifu. Ukimpokea Yesu umempokea Mungu Baba, umempokea Mungu Mwana, umempokea pia Roho Mtakatifu. Maana hawa watatu tumesoma pale, wote wako pamoja, wote wanatushuhudia. Kwa hiyo anapoingia Yesu, Yesu yuko hapo, Roho yuko hapo, yote iko hapo. Lakini swala la kujazwa, mwambie jirani yako, swala la kujazwa ni kitu kingine ambacho ni cha muhimu katika maisha yako. Kujazwa ni hatua nyingine ambayo ni ya muhimu kila mtu leo ajue. Wangapi wanataka kujazwa? Kama uliwahi kujazwa, ni vizuri utamani kujazwa hata leo. Mwambie jirani yako, tamani hata kujazwa leo, tamani hata kujazwa sasa, hata sasa tamani kujazwa. Nimekuambia tena, kuna kuwa na Roho Mtakatifu, lakini kujazwa ni kitu kingine. Sasa nitaenda kujibu swali baada ya swali, alafu tutaingia kwenye Roho Mtakatifu. Kwa nini mtu anatenda dhambi wakati amejazwa Roho Mtakatifu? Huyu mtu anatenda dhambi sio kwamba hana Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako anaye Roho Mtakatifu. Kuna kuwa na Roho Mtakatifu, lakini sio kwamba huyu kuwa na Roho Mtakatifu hatendi dhambi. Anaweza akatenda dhambi, anaweza akasema uongo, lakini sio kwamba hana Roho. Roho tayari yupo, lakini kuna tabia za mwili zinamuongoza kuliko tabia za nini? Za Roho. Ndio tunasoma mstari huu unaofuata, Galatia sura ya 5 mstari wa 16. Uangalie inakuwaje sasa mtu ana Roho Mtakatifu lakini anatenda dhambi, kwa maana kwamba anakuwa na Roho Mtakatifu lakini yeye bado anachukua usukani badala ya kuwa na Roho Mtakatifu. Soma
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Enendeni kwa nini?
Kwa Roho.
Ina maana kuna vitu viwili, mtu anaweza akawa na Roho lakini asienende kwa nini?
Kwa Roho.
Anaweza akawa na Roho asienende kwa nini? Akaenenda kwa nini? Kwa mwili. Sasa anapokuwa anaenenda kwa mwili, lazima zile za mwili zitatimia, japo Roho yupo ndani. Paulo anaelekeza kanisa la Galatia akiwaambia, nendeni kwa Roho wala hamtatimiza nini? Nini? Kwa maana kwamba ukitaka kutimiza tamaa za Roho, tembea kwa Roho. Ukitaka kutimiza tamaa za mwili lazima tu, lakini sio kwamba Roho hayupo, yupo, ila nani anayeongoza? Lazima uchukue nafasi hiyo kujua kwamba Roho yuko ndani, lakini anayeniongoza naenendaje? Enendeni kwa Roho wala hamtatimiza nini? Tamaa za mwili. Hebu soma, endelea tena pale.
Itaendelea mstari wa 17. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho.
Kwa hiyo sasa hapo kuna vita kati ya Roho na nani?
Na mwili.
Kati ya Roho na nani?
Na mwili.
Kati ya Roho na nani?
Na mwili.
Kuna ushindani kati yako wewe, roho yako na mwili wako, ambavyo kuna vutana. Ndio maana Paulo anasema enendeni kwa Roho wala hamtatimiza tamaa. Anasema kwa sababu kuna ushindani kati ya roho na nini? Na mwili. Endelea.
Na mwili kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Kwa maana kwamba wewe hutarithi ufalme wa Mungu ukiwa na matendo ya nini? Ya mwili. Ukiwa na matendo ya mwili, ikiwa umeruhusu mwili uongoze, utawale, tayari wewe umeshapungukiwa ule ufalme. Hutaingia kwenye ule ufalme. Pamoja na kwamba unasema nina Roho Mtakatifu, utafika kule mbinguni Yesu atakwambia sikujui. Nani ananielewa hapa?
Yaani unafika anakuambia sikujui, anasema unasema Yesu tulitoa pepo kwa jina lako, lakini ulikuwa mlevi. Unasikia siku hizi unaweza kusikia kuna watumishi wanalewa, kuna mchungaji anakunywa pombe, anafanya hivi na hivi na hivi, lakini unakuta akihubiri, unakuta huduma ni kubwa, unakuta matendo ni makubwa yanatisha, lakini usimaanishe kwamba yeye hiyo ni tiketi ya kuingia kwenye ule ufalme. Ule ufalme atafika siku hiyo, alafu matendo ya mwili yataorodheshwa, ulafi, ufisadi, uasherati, kadhalika na kadhalika, yote akiwekwa pamoja, anaambiwa hakika watu wenye haya hawawezi ingia, kwa sababu wao wanaishi katika maisha haya, hawataingia kamwe. Sasa unaweza ukawa una Roho Mtakatifu lakini sio tiketi ya kuingia mbinguni. Unaweza ukawa naye lakini umemzimisha. Ndio maana Biblia inasema mmemzimisha, mmemhuzunisha, mmempa chumba, umempa store. Oh my God. Unajua unaweza ukawa na nyumbani kwako pale, lakini mtu amekuja kwako kamwambia lala store. Lakini mwingine akaja akamwambia chagua unapoweza kaa. Lakini mwingine akamwambia popote wewe, hii nyumba yote ni ya kwako. Ni vitu viwili tofauti. Anaweza akaja lakini ameenda kulala wapi? Store. Sasa Roho Mtakatifu akikaa store anatulia zake huko, ana shida. Sasa wewe umemweka store, saa ya shida ndio unaamka unaenda kuchukua panga. Maana wengine saa ya matatizo ndio unaenda kuchukua iko wapi ile panga? Unaenda kukuta amepata kutu, hayupo tena, mpaka uanze kutengeneza iwe makali, ni kazi. Sasa unaweza kukuta kwamba wewe umeokoka, lakini matendo ya mwili ndio yanakuongoza, uhakika wa mbinguni haupo. Maana hizo matendo hazikufanyi uende mbinguni. Utafanya miujiza, utafanya maajabu na watu watafurahia, lakini hao watu wataenda mbinguni, lakini wewe utafanyaje? Ndio maana usishangae ukaona huduma zingine ni kubwa, lakini sio tiketi ya kwamba yule anayeendesha ile huduma anaenda mbinguni. Huu ufunguo wa gari yangu naweza nikakupa, lakini haina maana hii gari ni ya kwako. Japo unaweza ukienda ukiwasha inawaka tu, maana tayari nimekupa ufunguo. Sasa Roho Mtakatifu ni ufunguo kwenye kila eneo la karama. Unaweza ukampa tu hata mhalifu akafanya hiyo kazi. Silaha, bunduki inaweza ikawa ni silaha ambayo inamilikiwa na wanajeshi tu ama askari ama na usalama, lakini yoyote anaweza akamiliki akafanya uhalifu. Haizuii, lakini haimaanishi kwamba iko sahihi. Sasa wewe ambaye umeokoka ni vizuri ujitenge na mambo ya mwili, uvae mambo ya rohoni, maana tukienenda kwa roho hatutatimiza nini? Tamaa za nini? Za mwili. Mwili utamani kila siku, tamaa ya mwili hauishi. Na ndio maana tunaambiwa tusiepuke nini? Tusifanye, tusiepuke. Unaweza ukawa unaenda halafu unaona kitu kizuri kinapita, unaendesha gari huku unafanyaje? Unakiangalia, unasema nakiepuka. Unanielewa au nielewi? Ni vizuri uangalie unaepuka vitu vile ambavyo vinakuondoa kwenye eneo la Roho Mtakatifu. Kile kitu ambacho kinakuletea mawazo ya mwili, fikra za mwili, hebu zitiishe. Huyu Roho akikaa ndani yako huondoa appetite, huondoa hamu, huondoa shauku ya mwili, hukuingizia hamu ya kiroho. Na ndivyo itakuwa leo. Kila aliyeingia kwenye ibada ya leo, Bwana akatawale nafsi yako, moyo wako na mawazo yako. Hebu nisomee pale Matendo ya Roho.
Galatia 5. Kuanzia mstari wa 16.
Nenda 18.
18 anasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Nenda matendo ya Roho ko pale 22.
22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo.
Anza kuelezea matunda ya nini?
Ya Roho.
Yu Roho Mtakatifu kumbe ana upendo. Mwambie jirani yako ana upendo.
Ana upendo.
Unajua ukiona mtu ana chuki, anachukia mshirika mwenzake, anachukia muumini mwenzake, anachukia mtu fulani, kuna shida. Maana tunda la Roho ni nini?
Upendo. Furaha. Amani. Uvumilivu. Utu wema.
Fadhili, uaminifu.
Haya yote ni nini?
Ni matunda ya Roho Mtakatifu.
Matunda ya nini? Matunda ya Roho Mtakatifu. Yaani haya yote anatakiwa uyashikilie, yako 9. Lazima uamue kila siku asubuhi, ikague, hivi kuna tunda gani limeharibika? Hivi kuna tunda gani limepekenywa na wadudu? Je, uaminifu? Je, utu wema? Je, kufadhili? Je, furaha? Je, amani? Ukishaona, kagua vizuri, angalia. Alafu ukishaona, nenda magotini, ambia Roho Mtakatifu, wewe unajua mimi siwezi, lakini nisaidie. Bwana akupe hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupe hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo mtu anayetenda dhambi na huko amejazwa Roho Mtakatifu ameruhusu matendo ya mwili yawe makubwa kuliko matendo ya Roho. Sasa swali la pointi yangu ya mwisho najibu, unajazwaje Roho Mtakatifu ama namna gani kupokea Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu? Kumpokea Roho Mtakatifu ni kumkiri Yesu kwa kinywa chako, tayari umempokea. Lakini kujazwa ni wewe kuzama. Mwambie jirani yako zama. Yuko ndani. Sasa wewe na wewe nenda ndani na wewe ukazame ndani. Kuwa juu ya maji na kuzama juu ya maji ni vitu viwili. Kukanyaga maji na kuzama kwenye maji ni vitu viwili tofauti. Sasa Roho Mtakatifu unaweza tu ukawa unatembea, lakini yuko kwa level ya chini. Yuko kwa level ambayo hatawali maisha yako. Anayetawala maisha yako ni mwingine, ni dunia, vitu vya mwili. Kila siku kuanzia Jumatatu hadi Jumapili wewe umeshughulikia mambo ya mwili, hakuna siku. Na hata ukienda kuomba bado unaombea biashara, unaombea hii, unaombea, yani shughuli zote za wiki nzima ni mwili. Sasa kumbe vya mwilini ni vya muda, bali vya roho ni vya milele. Haleluya. Kwa hiyo ukitaka kujazwa ni wewe kusarenda. Mwambie jirani yako sarenda. Jisalimishe, inua mikono yako, sema nahitaji msaada. Unapohitaji msaada unajiachilia. Huwa napoenda kuwabatiza watu kwa maji mengi, nawaambia, ninavyomshika namwambia usijikaze, ninapokushusha chini usijizuie. Unajua saa zingine tunaombea nguvu za Mungu zinashuka, wengine wanajizuia, anafanya hivi, anazuia kabisa. Wewe sio wewe unajisukuma, kuna nguvu. Sasa unafanya kama vile watu wasinione nimefanyaje, lakini unamwona anarudi nyuma na hujamgusa. Kumbe huyu mtu hajasarenda asaidiwe, hajajiachilia asaidiwe, lakini aliyesarenda, aliyejiachilia, akiona kitu kidogo kinatokea anafanyaje? Anajiachilia. Mwambie jirani yako jiachilie.
Jiachilie.
Na kuanguka sio mapepo. Mwambie jirani yako kuanguka sio mapepo. Watu wengi wameweka kama ukianguka ni mapepo. No, nguvu za Mungu zinavyokuja juu yako huanguka. Sauli alianguka. Kwa nini? Alianguka tena juu ya farasi. Alishukiwa na hiyo nguvu, haikuwa mapepo. Maana mapepo ni kitu kingine. Mapepo yanamfanya mtu anapagawa. Lakini nguvu za Mungu zinaweza zikakuangukia, zikakuzidi uwezo, ukashindwa kutembea. Watumishi wa Mungu wakubwa kina Kenneth Hagin ambao wameshatangulia mbele za Bwana, walikuwa ni watumishi ambao saa zingine inabidi mhudumu hapa akae pembeni yake amshikilie, maana saa zingine hata yeye anayeongea zile nguvu zinakuwa nyingi mpaka anapepea. Dr. Moses Kulola naye ilifika mahali anasimama anashindwa kutembea, sio kwa sababu hana chakula, nguvu zilizoko ni kubwa kuliko ile za kwake. Kwa hiyo inabidi mtu mwingine amshikilie ili aweze kushikilia mwili, maana mwili haupo. Sasa mwili haupo, roho ina, mwili unatakiwa. Sasa inabidi mtu mwingine ambaye kidogo yuko mwilini amsupport huyu wa rohoni ili aweze kupanda na kufika anapotakiwa kufika. Sasa wewe unatakiwa ujazwe na hizi nguvu za Roho Mtakatifu. Jiachilie, surrender. Sema niko tayari. Ukiona mtu anataka kuzama, yani ukitaka kuzama maji ya kubebe, usijikakakamue. Watoto wangu wananiambia, baba, if you want to float over the water, nakwambia relax. Yaani ukitaka kuelea juu ya maji eti jiachilie. Nikwambia unasemaje? Mimi nijiachilie juu ya maji.
Sasa lakini nikapata masomo, kumbe Roho Mtakatifu hatutaweza kuzama kama hatujiachilii. Lazima uachilie dunia ili upokee ulimwengu wa roho. Lazima uachilie mambo ya mwili ili upokee mambo ya roho. Leo ikatokee ndani ya mtu mmoja. Leo ikatokee ndani ya mtu mmoja. Lazima uwe na njaa ya kumuhitaji. Sasa tutaanza wiki ijayo. Nani anahitaji wiki ijayo tuanze? Wiki ijayo itakuwa fantastic, itakuwa mapema sana. Wewe ambao unahitaji kurevive, kurudisha. Wangapi wanataka kurudisha mahusiano? Wangapi wanataka kurudisha mahusiano? Wai mapema itakuwa ni baraka sana. Sema amina. Wai mapema. Kwa kweli nikuambie kitu kimoja, kosa vitu vyote kwenye hii dunia, usimkose Roho Mtakatifu. Daudi anasema usiniondolee roho wako wala usininyime furaha ya wokovu. Kwa maana mahali penye Roho Mtakatifu kuna furaha ya wokovu. Sasa ukiwa umekata tamaa, mambo yaendi, Roho Mtakatifu siku zote anasimama kukusaidia mahali umeshindwa. Nani yuko tayari kusaidiwa? Inua mkono wako juu, sema e Roho, leo tokea maishani mwangu, nifanye kiumbe kipya tena, nifanye chombo kipya tena kwa jina la Yesu. Kama una imani kubwa sema amen. Wapendwa, nimemaliza somo na niruhusu kipindi cha maswali. Niruhusu kipindi cha maswali. Okay. Anasema swali lingine la Jumapili, unahitaji kuomba kwa muda gani ili umpokee Roho Mtakatifu? Mwambie jirani yako hahitaji muda. Inakuhitaji wewe. Mwambie tena hahitaji muda. Hakuna time frame ambayo inaonyesha kwamba wewe unahitaji Roho Mtakatifu kwa masaa fulani uombe ndiye ashuke. No. Hayuko hivyo. Umngojee kwa masaa 6, masaa 7, hapana. Ni wewe mwenyewe kusema nimeshajisalimisha. Ukishajisalimisha hata leo anashuka. Hata saa hii anashuka. Hata sio saa zingine anaweza kushukia kwenye daladala, anaweza kushukia popote na unajikuta unaanza kunena kwa lugha zingine. Bwana atende kwa jina la Yesu Kristo. Nani ana swali ili tuweze kuendelea? Mwenye swali tafadhali, ili tuweze kuendelea na kipindi kinachokuja. Cha kutumaini sina ila damu
yake Bwana.
Nani mwenye swali? Okay, andaa maswali kwa ajili ya Jumapili ijayo. Tafadhali ni vizuri uwe na maswali, kwa sababu usipokuwa na maswali kuna mawili, aidha hujui au unaelewa. Sasa ni vizuri uwe na maswali ili uweze kuelewa zaidi. Tafuta kuelewa, tafuta ufahamu, tafuta hekima, tafuta maarifa kwa bidii zote, kwa sababu itakujenga na itakuinua. Tusimame mahali ulipo. Inua mikono yako juu. Jiachilie kwa Roho Mtakatifu dakika moja. Inua mikono yako juu. Bwana Mungu, nashangaa
kabisa
nikitazama kama vile nyota ngurumo, nyota ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wa roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Inua mikono, imba tena, roho yangu, roho yangu na ikuimbie. Haleluya, jinsi wewe
ulivyo.
Roho yangu, roho
yangu ikuimbie.
na Inua mikono yako, mwambie Roho Mtakatifu nakuhitaji. Tokea ndani yangu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi,
utakaporudi
Unichukua, unichukua
kwenda mbinguni.
Ninashukuru, nitashukuru na kuimba
milele, wote wajue jinsi ulivyo.
wote He, roho yangu, roho he,
yangu na ikuimbie
jinsi wewe,
jinsi ulivyo.
wewe He, roho yangu, he, ebakatala roba selebo,
jinsi wewe ulivyo.
Roho yangu, oh, roho yangu, jinsi wewe, wewe ulivyo. Oh, roho yangu, oh, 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 eh. Salabarabo raketala baba,
jinsi wewe ulivyo.
Hebu anza kunena naye, mwambie tu Roho asante kwa sababu uko ndani yangu.
Asante Roho Mtakatifu.
Mwambie tu Roho nakushukuru kwa sababu uko ndani yangu.
Asante kiongozi.
Thank you Holy Spirit.
Umesema nami.
Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Wewe ni Roho wa neema. Wewe ni Roho mwombaji.
Asante Roho Mtakatifu.
Wewe ni Roho wa hekima na maarifa.
Asante kiongozi.
Ambie Roho na kuhitaji zaidi.
Ni wewe, hakuna mwingine kama
Unaitakiwa kwenye maisha yangu.
Pokea sifa. Roho Mtakatifu.
Wewe ni Roho wa uweza, Roho wa mamlaka, Roho wa ukuu, Roho wa nguvu, Roho wa baraka, Roho wa neema, Roho wa ukweli.
Roho Mtakatifu, Roho wa neema. Asante Roho wa nguvu.
La satara baba, jiachilie, jiachilie, jiachilie. Anashuka juu yako, anashuka juu yako.
Roho Mtakatifu, pokea
Hivi saa hii anataka kutawala.
heshima, Roho wa neema.
Lotaramande radarababa robo sarabanderi katalababo sai.
Ribo sindarababa.
Ruhusu, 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 ruhusu. Aniaminie yeye, kama maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai yatabubujika.
Wewe ni kiongozi.
Ruhusu bubujiko, ruhusu bubujiko. Zama, zama, zama,
Hakuna kama wewe asubuhi ya leo.
Zama, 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 zama.
Tunakupa sifa. Ribobobobo sindarabosa.
Raloko pakaya lekasoto rakatala bade kosata. Ruhusu, ruhusu, ruhusu akutawale, ruhusu afurike, ruhusu akutawale, atawale usemi wako, atawale usemi wako, atawale macho yako, atawale kila kitu. E Baba lekaya rababo, atawale macho yako, atawale viungo vyako.
Tawala
Mwambie tawala, tawala, tawala. E bakaya laka, organs, cells, my blood, everything.
Zetu Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Tawala maisha yetu.
Kuna maji yanashuka, kuna chemichemi inashuka, kuna chemichemi inashuka, kuna neema inashuka.
Tunashuka kwako. Tunashuka mbele zako. Tunanyenyekea mbele zako.
Jiachilie, jiachilie, jiachilie. Mwambie tena,